Wameenda wapi? Wako nje ya kazi yao. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7, naomba nisomee kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema
maana twaenenda kwa imani, kwa imani,
tunaenenda kwa sisikii watu wakiongea hivi. Unasoma hapo? Tunaenenda kwa
kwa imani,
tunaenda kwa nimekwambia soma ni kukupunguzia.
imani.
Kuna watu wamekupunguzia Mungu.
Amen.
Kuna watu wamekupunguzia imani.
Ni kweli.
Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wakikupunguzia imani, wamekupunguzia mafanikio yako. Neno la kinabii lile pale Kumbukumbu 28 mstari wa 2 anasema na baraka hizi zote zitaambatana na wewe.
Amen.
Lakini ukiwa na nini?
Na imani.
Ukiwa na nini? Inawezekana neno la kinabii lisiwe la kwako. Kwa sababu gani? Kuna watu waliiba imani. Na leo hii tunakwenda kuomba hiyo imani.
Amen.
Na leo hii tunakwenda kuomba hiyo imani. Yoyote aliyekupunguzia mwendo wa imani, leo anarejesha mara saba. Leo anarejesha mara saba.
Amen.
Leo anarejesha mara saba. Anasema tunaenenda kwa imani. Huyo ni nani?
Na si kwa kuona,
Si kwa kuona.
lakini
Yaani tukitamkiwa baraka kwa imani tumeshazipokea.
amen.
Kwa imani tumesha.
Zipokea.
Mtu unamwambia pokea mtoto. Kwa nini una imani kwamba una mtoto? Nikuulize swali. Kwa nini una imani kwamba una mtoto? Nimeenda mbali sana wewe kuchambua. Mbona hujawahi kuuliza hii mifupa inaumbwaje? Hii mifupa hii. Kuna mtu alishauliza mifupa inaumbwaje? Halo? Fungua Mhubiri 11:5. Yaani tukitamka imani, tukitamka baraka, unasema hivi kweli inawezekana? Hivi kweli inawezekana? Mbona hujawahi kuuliza imani ya mtoto anaumbwaje kule? Mifupa inaumbwaje? Imetengenezwaje? Mbona hujawahi kujiuliza? Kama matamko yanaweza kuleta baraka. Matamko. Sema tamko. Tamko linaweza kuleta nini? Tamko linaleta baraka. Tamko. Kwa imani Mungu anaumba. Vitu vinaumbika, vitu vinafanyika. Maliza huo mstari tumalize. Na watu wanahoji sana kuhusu imani. Mambo ya Mungu anayahoji sana, lakini ya mwilini hawezi kuyahoji. Kwa imani huyu mama amebeba ujauzito. Mbona hujawahi kuuliza ile mifupa inaumbikaje? Inaumbikaje? Inajichongaje mpaka inakuwa mtu? Kichwa kinaumbikaje? Macho yanatoka wapi? Hiyo tu ya ujauzito inaweza kukupa nini? Imani. Soma Mhubiri. Mhubiri 11 mstari wa 5. Kitabu cha Mhubiri. Nani anajua mtoto anaumbikaje tumboni? Kama hamna anayejua, basi hakuna anayejua imani inaumbikaje.
Mhubiri 11 mstari wa 5, nasoma kwa msaada wa Bwana. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa itakavyokuwa tumboni.
Jinsi mifupa, yani ajui mifupa ya huko ndani inaumbikaje. Haujui mifupa, haujui saa ngapi Mungu ameweka kamkono, haujui saa ngapi Mungu ameweka jicho, haujui saa ngapi Mungu ameweka sijui kichwa, haujui. Lakini kwa imani tunajua huyu mama amebeba ujauzito, kesho tunapokea mtoto. Kuna mtu ananielewa? Mimi nataka uwe na imani kama ya mjamzito.
Amen.
Mwanamke mjamzito.
Amen.
Simama kwa miguu yako miwili. Karamasekete. Kamata sadaka yako. Imani, mwenye imani ni kama kichaa. Halo? Mwenye imani ni kama mtu aliyechanganyikiwa, ni kama kichaa. Kuna watu wana imani ya nyanya. Hatutembelee hiyo imani.
Sasa watu walioniambia kufunga siku 4, anapambana atafute biskuti, atafute maji, atafute juisi. Unapambana. Leo hii kuanzia asubuhi saa hii saa ngapi? Saa 7. Leo shika sadaka yako. Tutakwenda kuomba yoyote aliyekupunguzia mwendo, na naomba uombe. Nimesemaje? Naomba uombe mwana wa Mungu, naomba uombe. Naomba uombe. Watoto wangu, nashukuru watoto wamekuwa wengi leo. Mungu aendelee kuwabariki katika jina la Yesu. Hao watoto ni mbegu nzuri sana ya kesho. Ukidondosha hiyo mbegu, wale watoto mwendo wao utarudi nyuma. Kuna mtoto atasoma mpaka utasema basi. Kuna kitu mtoto wangu alipokea. Kuna mtoto wako atafanya vizuri mpaka utafurahia. Kwa sababu gani? Mwendo. Sema mwendo. Kuna watu wanakupunguzia mwendo. Angalia hata biashara unayoifanya. Hakuna kinachobadilika, wamepunguza mwendo. Hii safari inahitaji sana uombe. Twende kwenye maombi. Shika sadaka zako. Naomba shika simu niweke sadaka zangu. Simama kwenye sadaka. Jesus. Kamata sadaka yako. Hii sababu. Hii sababu. Hey. Yoyote aliyekupunguzia mwendo leo hana bahati. Yoyote aliyekupunguzia mwendo leo hana nini? Hana bahati. Anasikitisha. Kamata kwanza fungu la 10, njoo mahali hapa. Nitatamka kwanza. Kamata